Welcome again back to my YouTube channel. Subscribe tufikishe 1000. As you know very well that ile ingine Dave alienda nayo. So nimeanza mpya. Kuna ingine nilianza kitambo, lakini hiyo ndio sasa inaendelea nayo, na kuna ingine mpya nilifungua on behalf of the other one ambayo ilipotea. Hapo ukienda hapo tafute jina @SimeonFBI Kenya utapata hapo. Mambo ziko moto moto huko. Hapa pia, if you have not yet subscribe, subscribe tufikishe 1K. Otherwise, thank you. Mimi naongelelea Tom. What are the tactics that we should use or Dave should use and Mark to clear Tom? The tactics. Number one, tactics. Kwa sababu Tom aliua bibi yake. Na kwa nini aliua bibi yake? The reason why aliua bibi yake juu manake hizi nini, mnajua kila kitu ambayo inakuanga na mwisho lazima ijulikane. Mwisho lazima ijulikane. Kila kitu inakuanga na mwanzo na mwisho. Sasa hii business ya Tom ni kama alianza kitambo hata before Dave ampate. Na yule bibi yake alijua siri zake mingi sana. Bibi yake alijua siri zote. Sasa wakati nikwambie, wakati but why do you think hakuwa bibi yake kitambo? Mbona hakumuua kitambo? Alimuua tu wakati Dave alimpata. Why do you think that's happened? Hiyo ilifanyika kwa sababu ilishajulikana, manake ilifika wakati sasa bibi ya Tom atakuja kwa studio ya Dave. Sasa aliona before huyu mama kuje kwa studio ya Dave ataniharibia mambo mengi hapa. Atatoa siri zangu. Atasema kila kitu. Na huyu Tom anakula na mamake. Si kama baba yake yuko, I don't know. Anakula na mamake. Huyu jamaa is a devil worshipper. That's number one. Is a devil worshipper. So this guy aliua bibi yake juu ameshafanya mengi. Sasa aliona, oh, nisipokuwa careful hapa kitaniramba. Nisipokuwa careful hapa kitaniramba. Sasa akaona, ndio maana ile wakati alikidnap bibi yake akadhani atakufa. Unaona? Amekidnap bibi yake akadhani atakufa. Bahati nzuri kwa ile harakati Dave alikuwa anatafuta bibi yake, akatafuta bibi ya Tom ya kwanza. Sasa akashindwa. Sasa unaona hii siku alikuja kwa studio na anauliza Fred, "Where's my wife? Where's my wife?" Ile ilikuwa tu njama ya kifalafala pale. Wakati aligundua bibi yake amepatikana, hadi akapelekwa kwao. Sasa makosa inatokea juu huwezi jua anatumia nini. Because kama Senior Dave alibeba bibi ya Tom anapeleka kwao. Inawezekanaje anakuwa confused hata wacha bibi ya Tom kwa barabarani bila kumfikisha nyumbani? Hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi. Sasa leo kuna baridi. Sasa Tom, ni nini tunaweza fanya tumalize Tom before amalize Senior Dave? Number one, Tom yule babu anafaa awekwe cell.
Anabadilika kunguni, anaweza kuwa kunguni. Akuwe tu huko, akuwe kunguni huko cell huko. Manake the moment Babu yuko nje na Tom ako ndani, no work done. That's no work done. I'm telling you, no work done. Wezi remember Tom ana mchawi mmoja, kuna wachawi wengi. Hey! Yaani hiyo mambo ya Tom inanikasirisha mbaya sana. The moment hata kama pale babu alitoa siri zake, ile ilikuwa tu maneno, lakini bado hakuna mababus. Tom hii nasema washike huyu babu pia aweke ndani na Tom, na wasipofanya hivyo yule babu atatoa Tom ndani. So number one thing that Officer Mark should do, ashike yule babu mfungie ndani, asijifanye babu huyo baba asijifanye hapa ati alitoa siri ya Tom, sasa yeye ako safe. Alizika, yeye ndiye ameua bibi ya Tom, na ile kichwa alizika ile ni kichwa ya bibi yake Tom. Number two, Tom anafaa atolewe kule cell, awekwe wapi? Kwa hii room ya Dave hivi, apigwe, awekwe na njaa, anyoroswe hata atatii, ile ujeuri yake yote itaisha. Ujeuri ya Tom itaisha. Akifanya nini? Atolewe kule, aregeshe hapa ndani. Manake the moment ako kule ndani, huyu anakula vizuri, unajua kuna pesa na anakula na serikali. Huko anaongea, manake Mark halali huko. Huko ako free, huko anaongea, huko anachukua simu, huko anabadilisha nguo, huko anakula vizuri, eh. Utasikia ametoka na atatoka. Number three. Number three. Number three. Number what? Number three. Tom anafaa apigwe risasi. Mtu kama yule, unajua ukimwacha bila kukufa, yule jamaa ukimwacha, either atapotea na mtu mmoja. First let me tell you. Kwanza Dave. Either Dave, Mark, Champe, bibi yake Dave na watoto na familia na mtoto yake ama Kevin. Hao unaona watu watano. Atapotea na mtu mmoja. Number one, Dave. Be careful. Number two, Mark. Number three, Champe. Number four, bibi yake Dave na mtoto yake. One of those people, Tom akitoka cell atapotea na moja. Kwa sababu gani? Tom ni mtu ambaye hawezi kaa kwa cell. Mi nasema hivi ni nikisema, "Oh, stop using content." Me, I'm not using content ya Dave hapa. Mimi nasema kitu ambayo itafanyika. Na mkidhani nadanganya, wekeni macho muone. Mtaona. So Tom should be sued, but that's number three. Number four, Tom anafaa nyime chakula even for a month, ili ile ujeuri. Ile ujeuri. Unaona venye kwa ujeuri? Hii jeuri yake itaisha ukinyimwa chakula. Ndio maana nilikuwa na suggest atolewe kule cell, aweke hapo kwa Sina Dave, apewe maji ya pilipili, apewe nini, akule na kunguni hapo. Kwani si ndolo alitii? Tom, unaona huyu Tom huyu? Yule alipeana namba yake kwa Dave. Mwenye alichukua namba ya Tom akapea Dave, anafaa achukuliwe hatua kali zaidi.
Anafaa achukuliwe hatua kali zaidi. Why am I saying this? Wewe mwenyewe, huyu ni mtu wako, anafanya kazi kwa nini yako, kwa kitu kwa station yako, na umejua character zake. Manake for you to give someone's phone number ni yule mtu ambaye umemtrust. Did you trust Tom? And why are you giving Dave hard time kupea Tom mtu ambayo ni gaidi? Na mtu kama haya huyu mbona anafanya kwa serikali? Huyu Tom anashikana na watu wa nje wagaidi, anamaliza watu huko nje. Wewe unachukua namba yake unapea senior. You wanted to finish senior? Did you want? You wanted to finish him? Unafaa uchukuliwe hatua kali. Last but not least, mimi hadi ile siku senior atasema, "Hey, Simon, maleo tufika fika, hiyo nitaenda," lakini siwezi enda tu ati naenda na nasaidia. Unajua yule mama wake Tom asitolewe. Yule kijana nata niende nyongwe. Yule kijana aliuza dada yake na 500 bob. Aenda nyongwe. Otherwise, subscribe to this YouTube channel Simeon DCI. Again, subscribe to my YouTube channel, new YouTube channel Simeon FBI Kenya. Otherwise, let's meet to the next analysis. Bye bye.